Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuko katika eneo la Kariakoo, mtaa wa Kongo. Hapa tumefika kwa ajili ya kufahamu hadha hii ya usafiri, ambapo magari yamegoma ya mikoani, lakini pia daladala, baadhi ya daladala zimegoma kutokana na madai ambayo yanadai. Tuko katika eneo hili kutaka kufahamu kwa dereva na abiria wao wana lipi la kusema kuhusiana na hadha hii ya magari kuweza kugoma. Tuko na mmoja wa madereva wa magari ambayo anakwenda katika maeneo mbalimbali, yeye ana la kuzungumza kuhusiana na hadha hii. Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Omari.
Una lipi la kusema kuhusiana na hili? Nimesikia kwamba unapeleka gari nyumbani.
Mimi sasa hivi narudisha gari nyumbani kutokana na hii serikali yetu jinsi ilivyokuwa.
Ehe.
Sisi tumesoma chuoni NIT. Leo hii tunaambiwa tena tukasome tena kwa gharama za 550,000. Unaona bana? Sasa kwa nini mara kwanza tumesoma chuoni NIT, alafu tena sasa hivi tena turudie tukasome tena kwa masuala gani? Alafu kila baada ya miaka mitatu kurenew leseni unatakiwa tena ukatoe tena 550,000. Tutapata wapi kwa maisha yetu wenyewe? Dada si hatuajiriwi, hatuna mshahara. Tuna ajira yetu, tunafanya kazi kwa kujitegemea, ufanye kazi mpaka jioni upate hela ya kula. Sasa naomba ukalipe tena 550,000. Kwa kweli kwa masuala kama hayo sisi hatuwezi, ni watu kupaki magari, ikiwezekana mpaka tutakuwa mwafaka tutakapoafikiana ndio tukarudisha gari tukafanya kazi.
Kwa unakwenda kupaki gari kwa muda wako.
Nenda kupake mpaka tutakapo mwafaka upatikana.
Yaani Sawa, asante sana. Kuna mtu mwingine anaweza kuongea?
Mimi naitwa John na natokea Yombo Machimbo.
Ni nani?
Of course leo nimepata adha kubwa sana ya usafiri na nimetoka nyumbani mpaka dakika sasa madereva wote wamegoma na sijategemea leo hii kama ingekopo hivyo. Sasa hususani ili tatizo kama kweli serikali inalijua, kwa nini wasiwasaidie hao watu? Kwanza hawajaajiriwa, pili bosi wenyewe anahitaji hesabu, au wenyewe wakitoka hapo wanapewa 2000, wanapata 10,000, 20,000 au 5,000 wanagawana na kondakta. Sasa je, sisi abiria ndo tunayetaabika, hususan kuna wanafunzi, kuna watoto wadogo ambao wanaenda shule. Lai mimi naona ni mzima na nina akili zangu timamu, naweza nikatembea hata kwa miguu. Je, yule mtoto mdogo anaenda shuleni? Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ili swala liingilie kati, vile vile waangalie madereva hususan kilio chao wanachokihitaji ni nini.
Asante sana. Asante sana.
Na kuomba kwa hilo.
Sawa sawa. Jitambulishe. Nakushikia mic usijali.
Naitwa Saidi Idi Ngota.
Ehe, una lipi la kuongea kuhusiana na hadha hii? Nyie nini mnafanya sasa hivi madereva wa maeneo haya ya Kariakoo?
Mimi ni dereva wa Kariakoo, isipokuwa naomba serikali tuangalie mara mbili katika swala letu hili. Sisi ni watu wa hali ya chini, kulipia 600,000 kwa mwaka au 550,000 baada ya miaka mitatu ni jambo gumu. Sisi tunapata hela ya kula na kujisomesha, umeona, na kusomesha vijana. Tukipata 15,000 20,000 inatufaa kwa matatizo madogo madogo. Kwa hiyo hiyo 200,000 kusoma tumekaa, wengine mpaka sasa hivi hawajamaliza, hawajapata pesa ya kusoma. Tuliojaliwa kusoma tumesoma. Wengine kazi hawana, unaweza kukaa miezi 6 kazi huna, unampokea mtu unapata 10,000 ya kula. Kwa hiyo utakaa mwaka mzima una kazi alafu utaenda kusoma 600,000 kwa miaka mitatu. Inakuwa vigumu. Tunaomba serikali itufikirie mara mbili kwa ajili ya jambo hili. Sisi tuliamsha gari kama kawaida tufanye kazi, lakini wenzetu wameenda kwenye kikao na wengine ndo hawajaamsha kabisa magari. Watu wanapata tabu kweli. Na yote kikao hicho kwa sababu ya matatizo yetu sisi. Tunaomba serikali tuangalie mara mbili, mheshimiwa.
Asante sana.
Usumbufu mkubwa mno. Haya, mimi ni abiria, kusema kweli leo tumepata usumbufu mkubwa mno, tumetembea kwa miguu. Wananchi wa Tanzania ni wapole sana, lakini serikali ndio inasababisha wananchi wapate vurugu. Hii nchi afadhali tumpe Kagame aje aiongoze. CCM tumewachoka, ndio wanaosababisha vurugu katika hii nchi. Wananchi kila wanavyofanya, mafuta yameshuka, nauli iko pale pale, unaona. Wananchi ni watulivu, lakini viongozi ndio wanasababisha wananchi kuwapandisha mori, kusababisha vurugu katika hii nchi. Unaona, tungempata Kagame kutuongoza hii nchi ingenyooka. Asante sana.
Fresh. Mwenyekiti yuko wapi?
Mimi maoni yangu kama dereva, mimi naitwa Asman Sefu, jina maarufu naitwa Bigi.
Jitambulishe jina lako.
Mimi ni dereva magari makubwa. Najua serikali itakuwa ikae chini iangalie kwanza inapoamua kufanya operation ya madereva au jambo lolote, itakuwa afanye kwa awamu, kwamba waanze grade fulani and then grade fulani. Ukianza kwa pamoja namna hii, sisi wenye magari makubwa tunapata tabu sana, sababu familia inatutegemea moja, afu pili sio kero ya masuala ya leseni tu, kuna kero nyingi ambazo zipo ambazo hazionekani, umeelewa eh? Tunaenda Tunduma, tunarudi, tunapata tabu njiani humo. Mimi nashauri swala hili wakae chini waifikirie, alafu waongeze muda. Waongeze muda, kama ya kusoma tusome kwa awamu, sio wote pamoja. Sababu mimi nimesoma pale VETA pale nimesoma VETA, nimelipa ada 270,000 pale VETA. 270,000, lakini hapo hapo unakaa mtu anaenda kuomba kazi sehemu, unaambiwa subiri subiri subiri.
Tusubiri mpaka lini? Kwa mimi nafikiri serikali ikae chini ifikirie kwa makini kwa madereva. Sisi tunabeba watu kibao. Roho za raia tunabeba sisi. Kwa hiyo wao watujali kidogo. Ni hayo tu maoni yangu.
Asante sana.